Kutokea kodi za 254 nchini Kenya, bondia Karim Mandonga ameendelea kupata umaarufu kufuatia kile ambacho alikisema kabla ya pambano dhidi ya Daniel Wanyonyi, ambapo pambano hilo limemalizika usiku wa kuamkia leo, ambapo ni pambano la uzito wa kati super middleweight, ambapo Karim Mandonga alimpiga kwa TKO. Na kabla ya pambano hilo, Mandonga aliwaahidi mashabiki wake kutoka nchini Kenya na Watanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla kwamba atampiga mpinzani wake ngumi ya Sugunyo ambayo anadai imetoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu. Na ikumbuke kabisa baadhi ya viongozi pale nchini Kenya akiwemo mbunge Jalang'o, naye pia alikuwa anataka kuiona hiyo ngumi ya Sugunyo ambayo ndio promo ya Mandonga. Aliwaahidi wa Tanzania na Wakenya mashabiki wake kwamba hatampiga Daniel Wanyonyi ngumi ya Sugunyo, na hatimaye ameibuka na mshindi na kuonekana kwamba ngumi yake ilikuwa na uzito. Karim Mandonga anaendelea kupata umaarufu, lakini pia ameendelea kupata mashabiki wengi kila kuichwapo, lakini pia amechangamsha mchezo wa ngumi nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Na sasa hivi katika interview baada ya kumalizika kwa pambano, amewaahidi wa Kenya kwamba atarejea tena na aina nyingine ya ngumi. Kumbuka kila pambano analokwenda Karim Mandonga amekuwa akija na staili tofauti au akija na jina la ngumi ambayo atakayompiga mpinzani wake.
Kuahidi kwamba nampiga, hataki anapigwa, anataka anapigwa. Umeamini wewe?
Nimeamini.
Eh, ndio aliweka uthibitisho huo kwa Kenya kwamba anataka anapigwa, hataki anapigwa. Ngumi imetoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu, inaitwa Sugunyo. Hii Sugunyo lazima ifanye kazi kokote kaka.
Awali Wakenya wengi walikuwa wanaamini kwamba unapigana kimdomo, lakini wamejionea.
Burabura lazima iwepo kuweka promo ya mchezo boxing na watu waje kwa bidii. Mabondia wengi hawana mdomo. Kuna bondia gani mmoja kama mimi leo hapa?
Hamna.
Hakuna bondia yote aliweza kuipromo biashara ngumi. Sasa narudi tena Kenya na kwenda Tanzania mwezi wa 4, narudi tena Nairobi na kuja sasa kumzika mtu chapu. Raundi ya kwanza kaburi lake liko wapi? Mwekeni pale Mandonga mtu kazi, mtakuja na ngumi nyinginewe, sio Sugunyo tena.
Unawaambia ni mashabiki umejaa hadi pomoni.
Mashabiki wa Kenya nimewakubali kwa sapoti yao. Dakika ya mwisho wamemshangilia Mandonga kwa bidii na nimewapa saluti nyingi. Namshukuru balozi wa Kenya kunipokea Mandonga Mtukazi. Namshukuru babangu Chief Kiumbe kwa kuonyesha sala kampuni kwa Mandonga Mtukazi na hoteli ya Ma kumpokea Mandonga Mtukazi na Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Jamhuri ya Muungano imemwangalia Mandonga, ndio maana amenikabidhi kwenye ubalozi. Oya, mtu kazi ni mtu wa kazi, analokuepesha mdomo iko kipindi ya promo, ikiingia ulingo iko fasi ya ngumi, ndio maana ile Sugunyo ikafanya kazi yake.